Mashati.
Unataka tuzungumzie kukula kweli?
Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo.
Mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda?
Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa.
Unataka tuongee tufanye mjadala kuhusu kukula kweli?
Tafadhali endeni muangalie wamekula.
Eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula. Eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi?
I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do.
Mtu amekasirika, akasirike asikasirike.
Tumbo lisilo shiba.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali.
Hawa matapeli mniwaachie, nitawatandika asubuhi na mapema.
We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Ya pesa. Lakini hala na tutawacha halale.
1% of my time I will deal with you.
Unafikiria sisi ni wajinga?
Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa ana
Na nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza inapotea.
Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys.
Utalala ukifika Sugoi.
Kama wanataka twende hiyo barabara niko tayari. Watu wa sijui upinzani gani.
Usituone hivi, tuko na mpango.
Na
Ni Kumoto. Baada ya Gachagua kusema ati William Ruto amekonda, ati tumemkimbisha yeye mpaka amekonda. Sasa William Ruto amesema watu waende gym. Rais mwenyewe amesema leo akiwa Kakamega watu waende gym. Watu waende gym. So Wamunyoro ajipange aende gym yenye iko karibu kwake. Lakini siasa imeanza kuwa tamu. Guy.
Take two. This is an advice to Daktari. Daktari, usiogope kutusi mtu. Hii siasa si ya mama ya mtu. Venye umesema tu, hii siasa si ya bibi ya mtu. Hii siasa si ya mama ya mtu. Don't be scared to go vile. Don't be scared to say it for what it is. Usiogope ati what will people think of you. Hii ni siasa, hii ni kiwanja. It's not, we're not here to do charity. We're not here to make people look good. We're not here to butt lick, to sit on some people's ego. We're here to politic.
Na kama hii ndio kwenda Senegal, mtuambie basi twende Senegal. Sina ingine.
Watu wetu wa Mlima, ukae. Mlidanganya wazazi wetu ati tunapelekwa Senegal.
Ya Senegal.
Badala mseme tunaenda Singapore. Ndio maana wanachukia Ruto jo.
Wengine waende gym kwanza. Wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka. Mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa. Hawa watu mkiwapima kweli, wale watu ni wa kushindana na mimi? Iko wapi mtu ya kushindana na mimi kwa hiyo group? Iko wapi? Eh? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Hawapiki. Wanasema, oh, unaona ule William Ruto?
Apostle, we hear of this.
Halali, amekonda. Sasa wewe, watu mafala wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi.
Apostle, we hear of this.
Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo.
Nakwambia ni Bulanda weza kajua Gachagua akiwa Kiambu jana aliambia Kasongo alali na amekonda mpaka masikio imefanya nini? Masikio imekuja juu. Hebu sikiza hapa Gachagua akiambia Kasongo.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Umeona?
Alafu sasa mimi napendaga Kenya yangu. Hii Kenya mtu akisikia kitu nimemchoma huwa inyamazi kimya. Sasa leo pia Kasongo amekuwa wapi? Cheptais County ya Bungoma, amereply hiyo kitu Gachagua alisema jana. Sasa yeye ndiye amereply hiyo kitu kwanza, tunajuanga juu Kiswahili anaongea vizuri mbaya sana. Hebu sikiza hapa Kasongo akiongea. Alafu pia amewatukana tu yao yote vizuri tu. Hebu bulanda bwana.
Ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto halali amekonda. Sasa wewe, watu mafala wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do.
I wonder.
I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo.
Wote hakuna mahali Rais Ruto aliyeongelea story. But today tunasikia after Gachagua ameamua kukuja akamchongoa masikio because masikio alali and the stuff, naye ameamua kama ni mbaya mbaya. Today ameisema and amesema aje?
You cold-blooded thief. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer.
Now, lisemwalo lipo kama alipo laja, wahenga walikuwa wanatupa hiyo msemo akikosea. Kama imefika leo inaongelewa na mali inaongelewa ni after. Unasikia Ruto venye hiyo kuchongolewa, hata yeye alisema no. Really?
Majamaa ni bulanda penye siasa imefika sasa za contract game. Sijui kama hizi video ni AI ama kidogo kidogo Riggy G amekuja ameongea juu nini. Hiyo video ndio hii.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu?
Kidogo kidogo number 1 pia ameamua kurespond mjamaa. Ai bulanda.
Uliza wengine waende gym kwanza, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa.
Bulanda sasa imekuwa draft. Hii kama uko na roho nyepesi auto boy, ukatafuta mtu unapanga. Bulanda. Sijui kama ni AI hizi video ama ni real. Bulanda.
Hey! Rais leo amesema hakuna kitu wale principals wa opposition wanajua kuhusu Nairobi Hospital. So watu wanyamaze. Watu wanyamaze wakati penye rais anafanya kazi yake. Amesema kuna mambo inaendelea huko yenye si sawa, and that is a public hospital despite being private. It is a public utility. Watu wanaenda kupata matibabu huko. So wacha rais ang'ang'ane na wakora kwanza. Ati hakuna kitu akina Wamunyoro wanajua kuhusu Nairobi Hospital.
Mimi ningependa kuambia Wakikuyu, sisi Wakale, sisi tumetoka na ile mambo ya kuambiwa William mtu yetu, sisi tumewachana nayo. Na ninataka niwaambie nyinyi Wakikuyu, Munakumbuka vizuri Uhuru Kenyatta alisema nini? Alisema msipigie kura Ruto, tutakuja kulia. Lakini saa hizi tunalia nyinyi wa Kikuyu na sisi Wakale tunalia. Na hata Uhuru Kenyatta aliongea na nyinyi mpaka hata akatumia lugha, na hiyo lugha alitumia kila siku, hamukusikia. Sasa msikie kwa sisi Wakale.
Nakwambia ni Bulanda huwezi taka jua. Leo Kasongo amekuwa pale hivyo Cheptais, kaunti ya Bungoma. Alafu jamaa Kenya anaongea yenyewe, mtu akishakudarau tu hivi, hata kukuingiza kidole kwa matako achukui muda. Kasongo amekuwa pale hivyo Cheptais, lakini venye anaambia kina Matiang'i na Rigathi Gachagua huwezi taka jua. Anasema hawa watu washawadarau kwanza, kitu cha kwanza ukiona venye anaongea alidarau hiyo position nyingine hiyo kina Rigathi Gachagua. Alafu ukiangalia venye ameambia Matiang'i, hao watu wengine waende gym, kazi yao wasikulenge tu hapo vitu tumbo inajaa, alafu kichwa inataka kupasuka, alafu kwa mkutano watu wanakaa wanashuta shuta tu wanaharibu hewa, watu wanalala. Bulanda.
William, yaani umeendea mpaka dawa kwa hospitali, mpaka chakula ya Ni lini utatosheka William? William, ilikuwa Christmas lakini hii imenikera mpaka nimesema acha niseme.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Kichwa imevimba na kiburi.
Ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition.
Na mpunguze kukula chakula mingi.
Mimi sikuli kwa bibi yako.
No. Naenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao.
Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau.
Huyo
It's not that far like that.
ni mtu ya kuonge.
William Ruto, wewe umezoea uongo.
Ati ile kazi kubwa amefanya akafaulu, ati ni kuiba shamba ya NYS.
Mambo ya
A foolish man.
Wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani.
You call
Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza.
Ameenda.